Marekani kuipelekea Ukraine vifaru chapa M1 Abrams. Ukraine yawaachisha kazi maafisa muhimu serikalini kutokana na ufisadi. Na Chris Hipkins aapishwa kama waziri mkuu wa New Zealand baada ya kujiuzulu kwa Jacinda Ardern. Habari kamili. Washington. Katika kile kitakachokuwa kubadilika kwa msimamo, serikali ya rais wa Marekani Joe Biden inatarajiwa kutoa ridhaa ya kutumwa kwa vifaru chapa M1 Abrams kwa Ukraine. Haya yamesemwa na maafisa wa Marekani wakati ambapo hatua ya jamii ya kimataifa ya kusitasita kuitumia Ukraine vifaru vya kivita inaonekana kuanza kupwaya. Uamuzi wa Marekani kutuma zaidi ya vifaru 30 huenda ukatangazwa mapema hata leo Jumatano, ingawa huenda ikachukua miezi kwa vifaru hivyo kuwasili Ukraine. Afisa mmoja amesema vifaru hivyo vitanunuliwa kutokana na fedha za msaada wa kujilinda inazopewa Ukraine. Tangazo hilo la Marekani linatarajiwa kutolewa pamoja na tangazo la Ujerumani la kuidhinisha ombi la Poland la kutaka kupeleka vifaru chapa Leopard 2 nchini Ukraine. Kiev. Ukraine imetangaza kuachisha kazi maafisa 12 waandamizi serikalini katika mabadiliko makubwa ya kisasa ya kisiasa kufuatia sakata ya kwanza kubwa ya ufisadi nchini humo inayohusishwa na uvamizi wa Urusi. Akizungumza katika ujumbe wake wa kila jioni kwa wa Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amesema safisha safisha hiyo serikalini ilikuwa ni muhimu na kwamba hatua zaidi zitachukuliwa. Msaidizi wa Zelensky Mikhailo Podolyak amesema Rais Zelensky amejikita katika mambo muhimu ya majimbo katika kuwaachisha kazi maafisa hao ambao miongoni mwao ni manaibu mawaziri na magavana wa maeneo yaliyoshuhudia mapigano makali. Ukraine kwa muda mrefu imekabiliwa na tatizo la ufisadi, ila vita vinavyoendelea nchini humo yapata mwaka mmoja sasa vimezifunika juhudi za serikali kukabiliana na tatizo hilo.